Serikali, serikali, nawaomba sana, fungueni makanisa, watu wamwabudu Mungu wao. Serikali ya Tanzania, nawaomba sana, fungueni makanisa, watu wamwabudu Mungu wao. Serikali na dini ni taasisi zenye nguvu zinazoweza kubadilisha mwanadamu na kumwongoza mwanadamu. Kama serikali itaamua kushambulia taasisi ya dini, ni hatari kubwa sana na ni tetemeko kubwa sana katika nchi, kwa sababu hao watu unaowaona leo hii wanaabudu mpaka wanalia, wanaomba mpaka wanalia, wanaomba mpaka wanagalagala chini. Hao watu unaowaona leo hii mpaka mnawapiga virungu, ila bado wanaendelea kumuita Mungu wao. Hao watu mnaowaona mpaka mnawapiga mabomu ya machozi, tear gas, ila bado wanazidi kusema Yesu ni Bwana. Hao watu mnaowaona mnawazunguka na maaskari zaidi ya maaskari 100, mnawazunguka huku mmeshika mabunduki, mmeshika silaha, ila bado wanasema Mungu hatukuachi mpaka mwisho. Hawa watu hawakuwa hivyo. Hawa watu hawakuwa hivyo. Kuna kitu kipo ndani yao, walishabadilishwa. Hawa watu unaowaona leo hii mnawarushia tear gas, ila bado wanazidi kupiga magoti, wanaabudu. Hao watu walikuwa majambazi. Hao watu walikuwa wezi. Hao watu walikuwa ni watu ambao wamefanya ukatili wa ajabu. Wengine hata walishawahi kuua watoto wao. Wengine hata walishawahi kuchinja baba zao. Wengine walishawahi hata kuchinja wake zao. Wengine walishakuwa hata wabakaji. Na hata wengine nyinyi wenyewe polisi mlishawahi kuwakamata mkawaweka ndani. Walishawahi kuhukumiwa, mafaili yao yapo. Hao watu wamebadilishwa kwa nguvu ya imani. Ni watu ambao walikuwa wana historia mbaya. Ni watu ambao walikuwa wafai. Hata serikali ninyi wenyewe mliwashindwa. Dini imewabadilisha. Dini imewarudisha kuwa binadamu. Dini imewatengeneza. Serikali nyinyi mlishindwa kuwatengeneza, mliwafunga bado wakarudi kuwa wezi. Mliwakamata, mkawapiga, mkawaachilia, bado wakazidi kuwa majambazi. Lakini dini imewabadilisha. Wokovu umewabadilisha. Wamekuwa watu sasa. Wamekuwa binadamu sasa. Wengine wamekuwa wachungaji. Ukiwafuatilia unaona leo ni wachungaji. Wengine walikuwa wachawi, wanaloga. Wengine walikuwa waganga wa kienyeji. Wengine walikuwa wanatoa kafara watu. Leo hii wamebadilika, ni dini, nguvu ya dini. Dini ina muhimu. Makanisa yana umuhimu katika nchi. Usione tu hao watu leo hii kwamba walizaliwa wananena kwa lugha. Usione hao watu tu leo hii wako hapo kwamba walizaliwa wanaomba, hawakuzaliwa wanaomba. Wengine walikuwa walevi, wengine walikuwa watukutu wameshindikana, wavuta bangi, polisi wameshinda kuwasumbua. Nyinyi polisi mmesumbuliwa na hao watu kabla hawajamjua Yesu wao. Hasa msifunge makanisa. Kanisa lina nguvu kubwa katika nchi. Pale ambako serikali imeshindwa kuwabadilisha, dini inawabadilisha, kanisa linawabadilisha, linawafanya kuwa watu. Usione hao wachungaji wameshika maiki hapo wanahubiri, wana historia, kuna mahali wametoka. Usimuone tu mdada anaimba Yesu ni Bwana. Akuzaliwa anaimba Yesu ni Bwana. Akuzaliwa hivyo. Kalikuwa kakaaba kanajiuza usiku wa manane. Kalikuwa kabinti kalikoshindikana, lakini Yesu akakabadilisha. Kametoka, ameacha ukahaba, kameingia kanisani. Sasa leo serikali mmefunga kanisa. Je, mnataka hao wezi warudi kuwa wezi? Mnataka hao dada aliyekuwa mwimba kwaya, aliyekuwaga kahaba, Yesu akambadilisha, kanisa imembadilisha, amekuwa mwimba kwaya akaacha ukahaba, mnataka arudi kuwa kahaba? Serikali nawauliza, Mmefunga makanisa zaidi ya makanisa 2,000. Sasa hawa watu mnataka warudi kuwa majambazi? Waliokuwa wachawi warudi kuloga tena? Warudi kuwanga kupaa na ungo? Waliokuwa wauaji warudi kuwa wauaji? Hao watu mnaowaona hapo, kuna maisha wametoka. Sasa mnataka yule ambaye aliacha kuvuta bangi arudi akavute bangi? Yule aliyeacha wizi arudi akawe mwizi? Yule ambaye alikuwa ni kahaba wa kujiuza, unataka arudi aende akauze mwili wake? Kama mmefunga mahali palipomuokoa, mmefunga mahali ambako palipombadilisha kutoka katika hali ya unyama na kuwa mwanadamu, mmefunga mahali hapo, mnataka aende wapi? Ni majibu, nataka mnijibu kama serikali. Hao watu walioacha pombe, walikuwa wauza pombe, wengine walikuwa wauza bangi, wanashuhuda. Hao watu wanashuhuda, kaa nao muwaoji vizuri, wanashuhuda. Watu walikuwa wanauza miili yao. Hao watu wengine walikuwa wanauza madawa ya kulevya, walikuwa na supply madawa ya kulevya. Wengine wana ushuhuda hapo, walikuwa wauaji. Sasa wamebadilika. Serikali, wamebadilika hao watu. Sasa kama mmefunga mahali palipowabadilisha, mahali ambako palipowaokoa, mnataka warudi kuwa majambazi? Ni swali langu, mnipe majibu. Amen.